Kwanza 16. Natamani watu waone kuna mtu ako hivi anashinda sana. Watu kama hao wanapenda kuombewa na wachungaji. Baadaye wakikuliwa pesa, tumekuliwa pesa na wawana time ya maombi. Bwana Yesu tukuzwe. Wewe mwenyewe una mamlaka ya kuharibu kinachokukula. Wewe mwenyewe una nguvu ya kuharibu kinachokukula. Sikiza, mchawi akubembelezi, yeye akitaka kuroga anachukua jeneza na kwenye kichwa, anapiga nduru, kisha anachukua picha yako anakusika. Wewe ukilala unasikia umekufa, mpige nyota yako imekamatwa. Unaposema naharibu, maanisha kutoka kwa moyo, navunja kile. Lakini usijali, masaa inafika, itakuleta hapa mbele tu. Bwana Yesu atukuzwe. Itakuleta, tutakusaidia kutoa. Wakorintho wa kwanza 16:9.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Kwa maana kuna watu wamefunguliwa mlango mkubwa ya kufaa sana, lakini uko na makaratasi, lakini ukienda kazi unaambiwa hakuna kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu wanaanzisha biashara, inafika mahali wakati inaanza kukuja inaanguka. Kuna watu wanaanzisha kitu wananyang'anywa. Paulo anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini kuna watu wanaonipinga. Bwana Yesu atukuzwe. Ni nani wanayepinga maisha yako? Kitabu cha Mwanzo, haraka haraka, Mwanzo 4:10. Roho ya upingamizi, roho ya upingamizi. Unaweza anza kitu usikie umenyang'anywa. Umekuwa na mume wako, mmefika level nzuri ya maendeleo, unasikia ndoa inaporomoka. Hiyo ni roho ya upingamizi. Na usipojua kupigana na roho ya upingamizi, utaishi ukizunguka mpaka ukate tamaa, ubaki pale. Bwana Yesu atukuzwe. Roho ya upingamizi ni misingi ya upingamizi katika maisha yako. Unafika mbele, unarudi nyuma kimaisha. Unafika mbele, unarudi nyuma kimaisha. Roho ya upingamizi ndio tunapigana nayo sasa. Tunapokuwa katika maombi, tupigana na roho ya upingamizi. Soma hiyo maandiko.
Akasema, umefanya nini?
Mungu akasema umefanya nini? Anaambia mizimu ya kwenu, mizimu watu mliokufa, mmefanya nini? Ha?
Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi.
Sauti ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Inalia namna gani? Na ndio maana kuna watu usiku wanaota watu waliokufa, wanakula manyama usiku. Kuna watu wanaishi wakiamka asubuhi mwili yao ni mzito, maana walikuwa wamewekwa katika jeneza. Wanaota matanga kila siku. Hao ni watu hawezi endelea. Ya kwamba akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kila siku. Mama yako aliyokufa anakuonekania kila siku, watu waliokufa ndio wanakuwa marafiki zako. Hiyo ni roho ya upingamizi. Hao ni mizimu wanayepinga maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu tukuzwe. Umefanya nini? Endelea.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa umelaaniwa katika ardhi
iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako.
ambaye ilifungua kinywa ipokee damu ya ndugu yako. Zaburi 11 baraka. Mizimu ya kwenu wakikufa bila kuendelea kimaisha, wanakujanga wanakuwa against wewe, wanakaa anga ya kwanza. Wakati unaitisha kazi zile zinavaa ule mtu, zinaambia ule mtu usimpe kazi, unarudishwa nyuma. Wakati umeoleka unaenda mbele, inakuja inaleta roho ya divorce. Mizimu ya kwenu wanakufungia anga, roho ya limit, roho ya upingamizi katika maisha yako. Haleluya. Maana walikufa bila kufanikiwa, walikufa bila gari, walikufa bila ndoa, walikufa bila biashara, walikufa katika roho maskini. Wanakuja kuwa kitu against na wewe, kuja kupinga. Usipojua maombi ya kupigana na kuwashinda, ndio upate kupenya anga. Daniel anaomba, lakini kuna wakuu mizimu ya kwao imezuia baraka ya Daniel. Bwana Yesu atukuzwe. Mpaka ilibidi Mikaeli ndiye akuja amfundishe kuomba kuhusu maombi ya anga, ndiye sasa apenye nyota yake ishuke aweze kufanikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Inaweza leta magonjwa, ilete madeni, limit. Kuna limit umewekewa kiwango fulani, unafika hapo unarudi nyuma.
Bwana ndiye niliyemkimbilia.
Amen. Akasema alikimbilia Bwana. Turudi kitabu cha Ecclesiastic. Ecclesiastic Mhubiri 9:12. Ecclesiastic. Oh Lord.
Roho ya upingamizi, roho ya upingamizi. Wakati unaomba kazi inaingia kwa ule mtu, inampinga usimpe mtu huyu kazi, inakupinga kwa mume wako na kwa mke wako, inapinga wateja wasikuje katika biashara, inapinga pesa zako ili usishike pesa mingi. Roho ya upingamizi, mizimu ya kwenu. Unaona?
Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu kunaswa katika wakati mbaya unaowaangukia kwa ghafla.
Haleluya, Bwana Yesu atukuzwe. Ati maana mwanadamu naye siku ambayo ulikamatwa hukujua, ile siku uliota ndoto ya kwamba umeanguka katika shimo, ile siku ambayo uliota ndoto ulikuwa unapita kwenye daraja ikavunjika, ile siku uliota ndoto ya kwamba umevaa uniform umerudi shuleni, ya kwamba ile siku uliota ndoto unakimbizwa na nyoka, ile siku ulianza kukula manyama usiku, ndio magonjwa iliingilia. Bwana Yesu atukuzwe. Ile siku uliota ya kwamba umekaa na watu waliyekufa, hapo ni roho maskini ambaye inakukamata. Maana mwanadamu naye siku alikamatwa hakujua. Ni sawa na samaki wanayenaswa mtegoni. Wakati umechukua nyavu, umerusha kwa bahari, umekamata samaki. Ule samaki anajaribu kurukaruka, lakini hakuna penye anaenda. Ni sawa na mtu anayefanya kazi, lakini imepita miaka 3 hata kusave shilingi hajasave. Lakini ukimpata asubuhi, unaenda wapi? Na kazini. Asubuhi anaenda anarudi jioni, lakini ukiangalia ni madeni amejaza. Maana mwanadamu naye siku alikamatwa hakujua. Ni sawa na samaki. Wakati umekamata samaki ndani ya nyavu, atarukaruka tu, aruke, kuna mahali anaenda, aruke, aanze kuishiwa nguvu, aende aende mpaka akue. Sasa ni mtu amejaribu hii imeshindikana, amejaribu imeshindikana, amejaribu imeshindikana. Sasa yeye yuko tu, anahitaji mtu ule, mtu ambaye atamwelekeza kuyavunja na kuharibu, si unabii. Bwana Yesu atukuzwe. Si kuambia hey, wewe umerogwa, inakusaidia nini? Hamuelekeze. Lakini shida ya Wakristo wa leo hawana time ya kuelekezwa na kulelewa. Bwana Yesu atukuzwe. Umemwombea leo, mimi ni mchungaji. Umemwombea leo, mimi ni nabii. Umemwombea leo, mimi nataka kukua, na bado ya kwake inamkula. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Maana mwanadamu wakati alikamatwa hukujua. Ile siku mikono yako ilianza kuwashawashwa, ukaambiwa ya kwamba utachukua utapata pesa mingi, hakuna. Ile siku uliota umekufa, ndio nyota yako ilikufa. Ni sawa na ndege aliyonaswa mtegoni, anajaribu kuburuka, lakini anarudi pale, anaburuka, anarudi pale, anachukua loan, alipe loan, lakini hapana, anakopa loan nyingine, hapana, anakopa ingine, hapana, hajui amekamatwa. Baadaye amekopa loan, anakimbizwa, stress, pressure, baadaye mauti. Maana mwanadamu hajui ni nini kinachomkula, lakini anang'ang'ana tu kwenda kazi, anang'ang'ana tu kufanya biashara, anang'ang'ana tu kukopa loan. Na wewe ni failure. Baba yako alifeli, hakuna mahali alienda. Mama yako alifeli, hakuna mahali alienda. Familia yenu waliekewa limit, wewe unang'ang'ana. Zaburi 11 mstari wa 3. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu atukuzwe. Misingi ya kwenu imeharibika, utafanya nini? Bwana Yesu atukuzwe. Foundation ya kwenu, haleluya. Misingi ikiharibika, soma hiyo maandiko.
Je, majivuno yako
Hapana. Zaburi 11 mstari wa 3. Unajua hata kuna ile Isaya ulinidanganya.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Basi inuka ndio usome maandiko. Inasema nini?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hata uwe pastor, uwe apostle, uwe shehe, uwe imam, uwe nani, misingi ya kwenu kama imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Baba yako aliharibu misingi.
Hakuna mahali alienda. Ndugu yako aliharibu misingi, mama yako aliharibu misingi, wewe unang'ang'ana kusonga mbele, hakuna hata ukope loan, hakuna mahali unaenda. Maana mwanadamu naye wakati amekamatwa hajui, anang'ang'ana anang'ang'ana, baadaye anajikuta amejaza madeni mingi, baadaye anajikuta ameshindwa, anakuja kuwa agent wa devil, mpingamizi. Akiona mtu akibarikiwa, huyo ni Illuminati, huyo ako na madawa, huyo ako na mpango wa kando, huyo ako ehe, kwa sababu yeye ni failure. Bwana Yesu atukuzwe. Misingi ya kwenu ikiharibika, utafanya nini? Misingi ya kwenu si ya biashara. Vunje misingi ya failure, ufanye biashara. Misingi ya kwenu, watu waliishi kuajiriwa wakakufa masikini bila hata kiatu. Bwana Yesu atukuzwe. Misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Wacheni kukopa loan, tengelezeni misingi. Bwana Yesu atukuzwe. Wacheni kung'ang'ana kwa kazi, tengelezeni misingi, foundation. Misingi ikiharibika, hata uwe wewe ni nani, utafanya nini? Utabomoa misingi, ujenge misingi mizuri. Bwana Yesu atukuzwe. Ambia mtu ukitaka kufanikiwa, bomoa misingi kwanza, misingi ya failure, misingi ya kutokufanikiwa. Wewe unakazana unataka kuwa mwalimu, mama yako alikuwa mwalimu, baba yako alikuwa mwalimu, utoa wapi nyota? Mwanzo 27 unapata ya kwamba Yakobo anachukua nyota kwa baba yake. Bwana Yesu atukuzwe. Baba yako ni failure, mama yako ni failure. Misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Uliza mtu, misingi yako imeharibika, utafanya nini? Unajua siku hizi watu wanang'ang'ana kubarikiwa, wanang'ang'ana kuenda mbele, lakini misingi yao ni mbovu. Wanaenda wanajikuta wako hapo, wanaenda wanajikuta wako hapo, kisha wanasema wamerogwa. Hakuna urogi, misingi ya kwenu imeharibika. Tengeleza misingi. Hezekia akaambiwa, tengeleza mambo ya nyumba yako kwanza, utakufa. Maana kulikuwa na misingi ya vifo za mapema, akatengeleza, ndio baada ya kuongezwa miaka 15. Bwana Yesu atukuzwe. Maana mwanadamu naye hajui siku amekamatwa. Kuna watu walianzisha biashara kwa misingi ya mganga. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu, vya Kaisari vinaenda kwa Kaisari. Bwana Yesu atukuzwe. Msingi wako ulianzishwa namna gani? Msingi wa ndoa ulianzishwa namna gani? Msingi ya biashara ulianzishwa namna gani? Bomoa misingi ya failure, ujenge misingi ya kuenda katika maono yako. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha kuenda kutamani vitu, rudi chini, bomoa misingi kwanza, ujenge msingi yenye nguvu. Bomoa msingi ambayo iko weak, ili ujenge msingi ambayo itakupeleka ng'ambo yako. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 26, Ayubu 13:26.
Kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kuniridhisha maovu ya ujana wangu. Waitia miguu yangu katika mikatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu.
Aha.
Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa mfano wa nguo.
Aha. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Akasema umeandika alama kuzunguka nyayo za miguu yangu. Ayubu anazungumza kuhusu misingi pia. Anaambia misingi, kwani mliandika mambo ya uchungu juu yangu, mkaitia miguu yangu mikatale. Wamefunga miguu, unajaribu kuenda mbele, unarudi hapo, unaenda mbele, unarudi hapo, lakini hautaki kujua umefungwa katika misingi aina gani. Wewe unang'ang'ana tu, unang'ang'ana, unaenda, sababu hautaki kujua misingi mahali umekanyaga ni nini kilichofunga Ndio usonge pale mbele. Lakini wewe unang'ang'ana kuenda, utajiumiza moyo bure. Bwana Yesu atukuzwe. Misingi yako ni mbaya. Misingi ya ndoa ni mbaya. Misingi ya biashara ni mbaya. Wakati misingi ya Yakobo ilikuwa nzuri, kitabu cha Numbers 23, misingi ya Yakobo ilikuwa nzuri. Wakati wachawi wana Balaki na Balaamu wanajaribu kuroga Yakobo, inakataa, maana Abrahamu ameweka misingi mizuri katika familia yake. Mwanzo 12, Abrahamu anaweka msingi ya watoto wake. Hapa Mwanzo 12 kuanzia penyewe. Hapa tunapata ya kwamba ya Numbers 23, Balak anajaribu kuroga Yakobo, haiwezekani. Maana msingi ya Yakobo si msingi ya kurogwa, si msingi ya kupingwa, si msingi ya kuharibika, si msingi ya failure. Anajenga msingi ya kufanikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Anaweka msingi ya kufanikiwa. Mwanangu, usipoweka msingi ya kufanikiwa, utazunguka kwa wachungaji, kwa maombi, kwa manabii, kisha utakuwa kama samaki, utachoka, kisha utakuwa failure. Na ukikufa ukiwa failure, umejenga madhabahu ya failure kwa watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wengi wameweka bidii kwa kazi yao, lakini msingi ni mbaya. Watu wengi wamechukua pesa mingi wamepeleka kwa shule kwa watoto, lakini madhabahu wanatoa 50 bob na wajui wewe mama, wewe baba, wewe ni failure. Vile ulifeli hapo, hata usomeshe wafike wapi, watafeli, watakuja pale. Msingi ambaye iko na wafalme, hakuna mtu anaweza pinga huyo mtu akuwe mfalme, lazima watakuwa viongozi. Msingi ambaye iko na walimu, hakuna mtu atapinga, watakuwa walimu. Ambaye iko na madaktari, ni msingi ya udaktari. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa mfano, ushaona wakati gari imegongea mtu mahali, baada ya muda amejenga msingi ya maajali. Baada ya muda mwingine anafanya nini? Ajali hapo. Baada ya muda ajali hapo. Maana ni msingi ya ajali. Kuna familia watu wanajinyonga, inakuwa baada ya muda mwingine anajinyonga, ni msingi hiyo. Kuna familia baada ya mwaka lazima wazike. Bwana Yesu atukuzwe. Inakuwa msingi, kila mwaka lazima wazike, msingi. Kuna familia watu wafikishi miaka 50, hapana, 40 mwisho wanakufa. Msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna msingi ya ulevi, hiyo hata uende ukemee toka, riso haitoki. Msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna msingi ya divorce, hata uende ukemee ufunge kiasi gani, lazima uharibu msingi, ujenge msingi ya ndoa ndio uishi. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wamezoea kuvunja madhabahu, lakini hawajui madhabahu ni nini, hawajui iliundwaje. Ili huwezi vunja kitu yenye hujui iliundwa namna gani, ni ngumu. Bwana Yesu atukuzwe. Misingi ya kwenu ikiharibika utafanya nini? Hebu uliza mtu jirani yako, misingi ya kwenu iliharibika utafanya nini? Akujibu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Najua watu wanakasirikanga ukitaja misingi. Walitaka niwaambie unabii. Hakuna unabii mwanangu. Tamani ufundishwe kitu kinakukula. Uanze kuharibu misingi kisha ufanikiwe. Uharibu na kujenga misingi ya kupeleka katika level nyingine. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa mfano njoo. Njoo. Chama nikuja. Hebu inama hapa chini. Inama tu chini. Bwana Yesu atukuzwe. Inama tu hivi ukipiga magoti. Mfano huyu jamaa akikalia huyu jamaa mgongo sasa atavunja hii jamaa. Tujaribu. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa wewe unajaribu kukuwa na maono kubwa lakini msingi yako ni weak, itavunjika tu. Tujaribu huyu jamaa akalie mgongo ya huyu jamaa. Si atavunja hii? Misingi ikiharibika yako ni weak. Unapanga kitu kinaharibika. Unajaribu hii inaharibika. Ukishika pesa magonjwa. Ukijaribu kushika pesa, mkikaa na mume wako, wakati mna pesa mnapanga vizuri. Wakati anashika pesa, Pepo ya usharati inainuka na hasira, anaenda kwa mama Pima, akirudi kesho mnakuwa marafiki. Akiwa na pesa hakuna urafiki tena. Misingi ikiharibika, ni sawa uchukue huyu jamaa akae juu ya huyu, haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu atukuzwe. Bure kila siku mtaishi mkitibu jamaa. Unajaribu sasa, mimi nataka kukuwa manager, unapata ya kwamba unasikia hey, nimekataa, unaachilia, inakuwa chungu, kwa sababu kila siku utaishi hospitali, maana hichi unachokitaka ni kizito, misingi ya kwako haiwezi beba. Haleluya! Inuka jamani. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Misingi ikiharibika utafanya nini? Ni wakati unapata pesa, magonjwa inainuka hospitali. Usitibu magonjwa, tibu misingi. Bwana Yesu atukuzwe. Misingi ya kweli ikiwa weak inaweza zaa magonjwa, inaweza zaa divorce, inaweza zaa vita. Kila wakati ni vita, maana msingi ya umaskini. Bwana Yesu atukuzwe. Tuangalie katika kitabu hiki